Hassan. Dar es Salaam kweli sasa linakuwa jiji la biashara. Wakati serikali tunajiandaa kuondoka, hata na mimi nikiwa najiandaa kuondoka, ninaondoka nikiiacha Dar es Salaam ikiwa nzuri. Ninaondoka nikijua kwamba Dar es Salaam sasa itakuwa ni mahali pazuri pa kufanyia biashara, kwa sababu miradi mingi inatekelezwa. Miradi mingi itaipendezesha jiji la Dar es Salaam. Miradi mingi itabadilisha sura ya Dar es Salaam, na Dar es Salaam itakuwa kweli Dar es Salaam. Mimi ninaamini siku moja tutakapokuja hapa Dar es Salaam tukirudi kuitembelea, pamoja na kwamba daraja hili mnaita New Selander Bridge, lakini inawezekana likatafutiwa jina zuri zaidi la kuitangaza Tanzania na kuitangaza Dar es Salaam, kwa sababu daraja la Selander litaendelea kuwepo. Nina uhakika Mheshimiwa Waziri, mkatafuta tafuta neno zuri la kuliita hili daraja ambalo litakuwa zuri zaidi. Mnaweza hata mkaita Tanzanite Bridge.
Mtazamaji wa Tanzanite Online TV, kama unavyoona huu ni ujenzi wa daraja la Selander ambalo Mheshimiwa Rais kalipa jina la Tanzanite. Na nikukumbushe tu, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli tarehe 20 Disemba 2018 aliweka jiwe la msingi la ujenzi wa daraja jipya la Selander linalounganisha eneo la Aga Khan na Coco Beach hapa jijini Dar es Salaam kwa lengo la kupunguza msongamano wa magari katika barabara ya Ali Hassan Mwinyi. Tumsikilize injinia mkazi Suk John Lee.
First of all, thank you visiting our job site, and I'm a resident engineer, Lee Seok-ju from Yushin Corporation. Yeah. So first, I will introduce our road work. Road work, we classify especially three parts. One is from here to this toll road, and another is new road about 1 kilometer, and this Obama Road extension road. So this year we will start the Obama Road, and next year we will start this road.
Daraja hili lenye urefu wa mita 1030 na upana wa mita 20.5 litakuwa na njia 4 za magari na njia 2 za watembea kwa miguu, na linajengwa pamoja na barabara unganishi zenye jumla ya kilomita 5.2. Na hapa injinia mkazi Suk John Lee anaelezea.
Okay, you realize sometimes there are challenges like people stealing equipment and materials. How do you find this in Tanzanian situation and Selander Bridge as a case study?
Yeah, beginning we many, many things we worry about, especially mobilization of equipment and workers. But nowadays we spend the 3 months after completion, after commencement, and with Tanzania work, very excellent and no problem. Especially they can speak English and no, communication very well, and getting better and better. So now we are happy with the Tanzania people. We are happy.
Ujenzi wa daraja hilo utachukua muda wa miezi 30 kuanzia tarehe 23 Julai 2018, utagharimu shilingi bilioni 256, hizo ni hela za Kitanzania, na litakuwa na uwezo wa kupitisha magari 55,000 kwa siku kwa mujibu wa injinia mkazi Kim Tak-sam.
My name is Taek-sam Kim, the project manager from the contractor GS Engineering and Construction. What I'm going to explain to you is about the sequence of the works. In order to complete the permanent bridge there, now we are doing the temporary bridge for the working the access. So the location we are staying here Temporary bridge up to the abutment two side. We will start the boat pile, which is expected on May. And after finish the substructures on the certain location of main bridge, we have a plan to start the superstructure of the main bridge beginning of next year. Once the temporary bridge is completed, we will start the boat pile before the substructure. And the boat pile will be conducted from the pile casing driving and drilling of the inner casing. After we excavate all after we excavate up to the designed elevation, we will put the rebars in the casing pile and concrete pouring. That is the sequence of the piling. Do I need to continue? Oh, well, very comprehensive.
You are very okay. There is one thing I would wish to let our listeners know, possibly in reference to other projects that you have undertaken. Could you please tell us, especially your Tanzanian experience?
Tanzanian experience.
Yes.
Okay, so far the experience of the Tanzanians, I felt, is not enough to carry out this work. But while we are working together, I expect we can get together to reach our target while we are training and also what I found from the Tanzanian is that they are very eager to learn how to participate and how to construct the work here. So we can make it together within the completion period.
So within this time, how many Tanzanians are you actually going to live with your expertise by the time you will be completing this project?
Okay, based on our plan, we are planning to, based on our the master plan, we are planning to mobilize the 170,000 man-days for this work. And among the 170,000 people, the Tanzanian workers will participate this project around 145,000 people, 145,000 man-days. So while we are working here, the every position of the workers, such as the engineers and the technicians and the laborers, will learn what they have to do. That's what our expectation.
My question comes clear like this. Actually, by the end of this project, how many Tanzanian engineers do you think will be able to wear your shoes in expertise as far as this construction work is concerned?
Yes. In your questions, maybe I cannot make you satisfied. Through the only one project, I don't think you can expect the expertise who can carry out from the other project. But based on this experience, I expect that they will learn from the other circumstances with easy. And someday later, after certain the period of the time, or the after some the project, they will become a expert.
Mradi huo utaboresha utalii na usafiri wa urahisi. Mradi huo pia katika ujenzi wake utaingiza jumla ya shilingi dola milioni 50 sawa na shilingi bilioni 116 kupitia mishahara ya wafanyakazi, ununuzi wa vifaa vya ujenzi, jambo ambalo linasaidia kukuza viwanda. Na hapa tumsikilize Lulu Dunia, huyu ni mhandisi msimamizi, akielezea changamoto zinazowakabili wanawake katika shughuli za uhandisi.
Kwa majina naitwa Lulu Dunia, ni mhandisi na niko kwenye huu mradi upande wa wahandisi wasimamizi washauri, namaanisha consultants ambao ni Yushin na Afrisa. Kwa hiyo tuko kwenye huu mradi kwa ajili ya kuhakikisha Tunasimamia kazi zote kama mkataba unavyotaka, zinaenda sawasawa na zinafanyika vile inavyotakiwa. Kwa hiyo huu mradi ni ujenzi wa daraja ambalo daraja pia litakuwa na barabara unganishi upande wa kutokea Aga Khan na litakutana na daraja ambalo daraja litakuwa na urefu wa mita 670 na litaunganishwa tena na barabara nyingine ambayo itaenda mpaka Coco Beach. Kwa hiyo urefu kamili wa mradi mzima ukiunganisha daraja na barabara ni kilomita 6.23. Daraja lenyewe kama daraja litakuwa na kilomita 1.03. Na tunatarajia baada ya kukamilika kwa huu mradi kutakuwa na upungufu mkubwa wa foleni ambayo imekuwa ikisumbua sana, especially kwa watu ambao wanatoka maeneo ya makazi kuja kwenye city center kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa hiyo tunatarajia by 2021 ambapo tunatarajia mradi kuisha, ili daraja litakapoanza kutumika foleni itapungua kwa kiasi kikubwa sana, na kwa hiyo hata productivity nafikiri itaongezeka kwa sababu watu wata spend less time kwenye foleni, watafika makazini haraka na itasaidia pia kwenye productivity. Mimi kama mhandisi wa kike niko hapa, kuna challenge pia ambazo kama wanawake tuna face, na kabla sijataja challenge nataka niwatie moyo kwanza wanawake wenzangu kwamba tunaweza, na naamini wako wanawake wengine wengi nje wanasimamia miradi mingi kama hii ya madaraja, barabara, majengo, na naamini tunaweza. Challenge kubwa ambayo sisi kama wanawake naweza nikasema nyingine ambazo hazijanikuta mimi lakini pia zinakuta wanawake wengine wengi. Challenge ya kwanza, tunapokuwa kwenye miradi wengi wanaashumu kwamba sisi sio viongozi na we cannot lead them kwa sababu tu ni ya jinsia ya kike. Kwa hiyo hiyo ni challenge. Unaweza ukatoa maelekezo kwa mjenzi lakini still akawa hayachukulii maelekezo yako kama ni muhimu sana na akayafuata. Lakini hata hivyo vitu kama hivyo, ili kuweza kufanya kuaminisha kwamba sisi tunaweza, ni lazima tufanye kazi inavyotakiwa, tuonyeshe kwamba tuna uwezo, we can stand kwenye kitu fulani ambacho unakiongea na husi compromise kwenye kitu chochote anachokwambia, kwa sababu hamna kitu kizuri kama kufuatisha vile mradi unavyotakiwa, specification standards zote lazima tuhakikishe zinaenda sawa. Kwa hiyo kama mwanamke you have to stand, unatakiwa ufanye kazi ile inavyotakiwa. Challenge nyingine nafikiri unajua kama kwa sababu kazi za uhandisi unahitaji kutumia muda mwingi sana ukiwa site. Kwa hiyo kama pia tuna majukumu mengine, mtu anaweza kawa na familia, anaweza kawa anafanya kazi lakini kama ni mama, ni mke and still anahitaji kuhudumia pande zote mbili, lakini still we can do it. Tunaonyesha kwamba tunaweza. Unaweza ukapanga tu ratiba zako vizuri na ukafanya kazi zako vizuri.